Kile ambacho tunafanya ni kuelimisha jamii nzima, ndio wajue ya kwamba ukipanga uzazi, kuna yale manufaa ambayo utapata kwamba utakuwa na wale watoto ambao unaweza kuwasomesha na pia unaweza wapa chakula na mambo mengine, ndio wawe na afya nzuri badala ya kukua na kikundi, ni kama kikundi katika chumba chako na huwezi kuelimisha na huwezi hata kuwanunulia nguo. Kwa hivyo tukizungumza nao wanaona ya kwamba ni muhimu tupange uzazi na pia ndio tuweze kuimarika kama familia ya kwanza, ndio hata jamii nzima pia ifurahie.
Lakini wakati mwingine unakuta kwamba mila hata dini hairuhusu mambo haya.
Naam.
Vipi mnapenya?
Kuna wale tunasema wazee, na pia kuna wale ambao wanatoka kwa dini ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu na wanaelewa. Kwa hivyo tunawatumia kuhamasisha jamii na pia wale ambao wanatoka nao kwa dini sawa ndio waelewe haya mambo yana umuhimu gani.
Kauli yako ya mwisho tukifunga.
Wale ambao wametoka Kenya, serikali ya Kenya, hii ni nafasi ingine nzuri sana ya kuweza kuangalia zile sera ambazo tuko nazo ili tuyalainishe pamoja na kile ambacho tunaita ICPD Plan of Action, na pia tuangalie na yale malengo ambayo yaliwekwa ya miaka 2030 na kuhusisha kila mtu, wale ambao wanafanya kazi na asasi tofauti tofauti, makampuni na pia wale wafanyikazi wote wa serikali ili tuweze kutimiza haya malengo kama nchi nzima.